Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869730.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea na darsa zetu, na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika kipindi chetu chenye anwani inayosema hifdhu sihhati lmawjuda wa raddu sihhati lmafquda, kwa maana kuilinda afya uliokuwa nayo, lakini kadhalika na kurejesha afya iliyotoweka. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tunaendelea na darsa letu lenye anwani inayosema alhimsu wa amradul borostata, kwa maana cabbage pamoja na maradhi ya prostate. Hii cabbage mnayojua nyinyi ina uwezo mzuri wa kumnusuru au kumnasua mwanadamu kutokana na maradhi ya prostate au tezi dume. Sijui wangapi mnakula cabbage humu? Mmoja tu eh? Sasa hii ni hatari. Lakini kadhalika hii inakwenda sambamba na maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema falyanzuril insanu ila taamihi, yani mwanadamu inatakiwa awe na tabia ya kutafiti kile anachokula. Usio unakula kula tu, lazima utafiti unachokula, unaweka nini katika mwili wako ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Mashekhe zetu walituambia yusaidu lhimsu ala lhadidi min khatari lisabati bisirtan binisba tasil ila 50% khususan sirtanu lqulun wa sirtanu thadi walborostat. Mashekhe zetu walituambia ya kwamba cabbage inasaidia sana ala alhaddi min khatari lisabat bisirtan, kwa kiwango kikubwa sana kwa mtu asisibiwe na hatari ya saratani, kwa maana kansa, binisbati etasil, kwa kiwango ambacho kinachokadiriwa kufikia 50%, kwa maana asilimia 50 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa hapo? Yani cabbage ina nafasi bora Ya kuweza kumnasua mwanadamu kutokana na maradhi ya kansa kwa asilimia ngapi? 50 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hususan hasa hasa sirtanul qulun, kansa ya koloni. Najua koloni eh? Maana yake utumbo mdogo ule ambao kaa 12 katika, yani kama 12 katika sehemu ya utumbo mdogo. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo kansa katika maeneo haya kama mtu anatumia sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala cabbage ina nafasi bora ya kumnasua na kumnusuru mwanadamu asisibiwe na athari na hatari ya kansa ya qulun biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini wasirtanu thadi, na hata kansa ya matiti kwa kina mama. Cabbage ni nzuri sana iwapo kina dada na kina mama wataitumia cabbage kwa utaratibu wake, hawa watanusurika kutokana na athari na hatari ya kansa ya matiti biidhnillah subhanahu wa ta'ala, walborostata, na kansa ya tezi dume biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo lau kama mtu anatumia vizuri alhims, kwa maana cabbage, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ina nafasi ya kumnasua na kumnusuru kwa hurma na utukufu wake Allah kutokana na kansa ya tezi dume biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema falyanzuril insanu ila taamihi, mwanadamu inatakiwa uwe na tabia ya kutafiti unachokula, unaweka nini katika mwili au unapunguza nini ndani ya mwili wa huyu mwanadamu. Tunakwenda sawa?
Naam.
Haithu yahtawi, imefahamika ya kwamba kabichi Mwenyezi Mungu ameijalia ala murakibatin farida, imehifadhi murakibati za kipekee katika cabbage biidhnillah. Tukisema murakibat, maana yake ni vitu vingi vilivyoungana kwa pamoja, sasa tena vya kipekee kabisa. Uktushifat muakhiran, vimekuja kubainika au kugundulika katika nyakati hizi za karibuni, yani karne yetu hii ndio vimekuja kubainika katika cabbage. Kuna vitu kadha ambavyo ni muhimu sana kuhakikisha huyu mwanadamu anakuwa salama biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa hapo? Tunakwenda vizuri? Wallati tusaid, kwa maana murakibati ambazo zina msaada mkubwa fil ibtai min numuwi sirtanat, katika kustopisha ya vimelea vya kansa visiendelee kukua biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Yani kabichi ukila vizuri, maana yake unastopisha vimelea vya kansa vibaki hapo vilipo, alafu utibie umalize kabisa biidhnillah. Tunakwenda sawa? Yani isiwe ina tabia ya kuenea kwenda katika viungo vingine katika hali ya aina moja au nyingine, sawa? Lakini yahtawi alhimsu ala aladidi min alanasiri alghidhaiya, lakini kadhalika hii cabbage Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia ina anasir, kwa maana ina nini? Ina madini, sawa. Tena alghidhaiya ambao pia anapatikana katika baadhi ya vyakula, mathal alhadid, mfano madini ya chuma yanapatikana katika nini? Katika cabbage. Ukila cabbage umekula chuma we mzee, tunakwenda sawa? Lakini kadhalika wa zinc, na kunapatikana madini ya zinc yanapatikana katika nini? Cabbage biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini wal magnesium, na madini ya magnesium yanapatikana katika nini? Cabbage biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa himdul folic, lakini kadhalika na asidi inaitwa alfolic, yani ni asidi yenye asili ya mafuta katika ile migawanyiko ya omega, hii pia inapatikana ndani yake. Tunakwenda sawa?
Naam.
Zile omega 3, tunakwenda sawa?
Naam.
Lakini katika hali ya namna hiyo, wal fosfor, na madini ya fosfor pia yanapatikana katika nini? Katika cabbage we mzee, tunakwenda sawa? Ndio maana tunasema ina nafasi nzuri ya kustopisha vimelea vya kansa, iwe ni kansa katika kulun au iwe ni kansa katika titi au iwe ni kansa katika prostate au tezi dume. Cabbage ina nafasi bora ya kustopesha vimelea visiendelee kuleta athari kwako biidhnillah. Allah anasema chunguza unachokula, sio unakula kula tu mzee. Tunakwenda sawa? Tunakwenda vizuri? Wa ghairuha, na mengine mengi tu miongoni, wa ghairiha, sawa, na mengine mengi miongoni mwa nini?
Miongoni mwa maadini haya pamoja na zile murakibat vinavyoungana kwa pamoja katika hali ya aina moja au nyingine. Lakini hapa nataka nitoe kidogo taaluma tuweze kujua cabbage, unapotumia gramu 100 ya cabbage, je, unakuwa umeweka nini katika mwili wako biidhnillah? Tunakwenda sawa? Yaani ukitumia cabbage ina vitu hivi na mwili unachambua vitu hivi na kila kimoja kitakwenda kufanya kazi yake. Tunakwenda sawa? Haya, mambo yako hivi. Watahtawi kullu miati graman min alhamswi, tunasema kadhalika vile vile na imehifadhi kila gramu 100 ya nini? Ya cabbage, imehifadhi yafuatayo. Moja, protein, imehifadhi kiwango cha protini kwa gramu 8.86. Yaani ukila ile cabbage yenye uzito wa gramu 100, maana yake ujue umetengeneza protini kwa gramu 8.86 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa hapo? Tunaelewana vizuri? Lakini kadhalika ukila cabbage yenye ujazo wa gramu 100 unaweka vitu vinavyoitwa aliafu nabati. Aliafu nabati yani ni katika mifumo ya ile carbohydrate. Maana carbohydrate yenyewe inayayuka katika mwili, lakini aliafu haiyayuki. Haiyayuki. Hii ndio inasaidia kama ukiwa na njaa inayayuka taratibu ili wewe ubakie kuwa imara. Yani kama hata kama ujala lakini bado uko vizuri. Ni aliafu hizo ujue ndio zinazofanya kazi katika mwili wako. Tunakwenda sawa? Wewe mzee unanielewa vizuri? Sasa hizi aliafu lau kama utakula cabbage kwa gramu 100, maana yake utakuwa umeweka hizi aliafu kwa gramu 7.6. 7 nukta ngapi? Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, umeweka ndani ya mwili wako. Yani umekula cabbage gramu 100 umepata protini 8.86, lakini kadhalika umekula gramu 100 umepata aliafu gramu 7.6. Tunakwenda sawa? Lakini carbohydrate hii ndio inabadilika kuwa sukari katika mifumo ile ya sukari, kina fructose, cellulose, amylose na mfano wa hayo, ndio yanakuwa hii carbohydrate inakwenda katika hali za namna hiyo. Yaani ukila cabbage yenye uzito wa gramu 100 basi ni sawa umeweka carbohydrate takriban gramu 27.42 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Unakuwa umeweka gramu ngapi? 27.4 ngapi? 2 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunataka uone namna gani prostate inakwenda kuwa sawa biidhnillah. Tusemeni inshallah.
Insha Allah.
Lakini kadhalika ukila himsi, kwa maana cabbage yenye ujazo wa gramu 100, maana yake umeweka duhun, asili ya mafuta ndio ile hamdi, Sawa, asili ya mafuta takriban gramu 2.459, yani umeweka katika mwili duhun, mfumo wa mafuta kwa asilimia kwa gramu ngapi? 2.59 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa hapo? Yani umekula cabbage gramu 100, haya yote yanajitengeneza katika mwili wako. Tunakwenda sawa? Tunaelewana? Ndio mambo jinsi yalivyo. Lakini kadhalika calcium nayo utakuwa umeweka kwa miligramu 49 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Yani ukila cabbage yenye ujazo wa gramu ngapi? 100, basi wakati huo umeweka madini ya calcium kwa miligramu ngapi? 49 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hadidi nayo kwa maana madini ya chuma utakuwa umeweka kwa miligramu 2.89 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini magnesium nayo utakuwa umeweka kwa miligramu 80 na ngapi? Ndio mambo jinsi ya miligramu. Lakini zinki nayo utakuwa umeweka miligramu 1.5 ngapi? 53 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapo mwili wako sasa unauona namna unavyokwenda kuwa vizuri. Tunakwenda sawa? Nyie mnanielewa? Allah anasema falyanzuril insanu ila taamihi. Mwanadamu lazima utafiti unachokula, usio unakula kula tu. Kilizwa nakula miogo, Kasava. Haya, unaweka nini mwilini? Hata hujui maskini. Hawana kazi hiyo. Jamaa anakula maandazi lakini hajui anaweka nini akila maandazi katika mwili wake. Tunasema tushifat qudratul hamdi alhamsi, lakini kadhalika imebainika kwa maana umegunduliwa uwezo wa kabiji ala alwiqayati min ba'di anwa'i asirtanat, katika yani kuwa ni kinga maalum kutokana na baadhi ya aina za kansa alborostata zinazoweza kwenda kushambulia katika sehemu ya tezi dume biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa hapo? Wanasema mashekh zetu, iktashafat qudratul himsi, kwa maana umevumbuliwa au umegunduliwa uwezo wa cabbage ala alwiqayati min ba'dhi anwa'i sirtanat, katika kuleta kinga katika mwili wa mwanadamu kutokana na baadhi ya aina za kansa, hasa alborostata, kansa ya tezi dume. Imegunduliwa kwa sababu gani? Bisababi muhtawahu, kwa sababu ya kwamba kabichi imehifadhi nini? Min al-alyaf, al-alyafu nabati, al-alyafu nabati ambayo haiyayuki katika mwili, hivyo kuulinda mwili na kufanya mwili kuwa imara biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika wa hamdil folic na folic acid ambayo yenye mfumo wa hali ya mafuta katika ile migawanyo ya zile ambazo tunazoita yani zile acid omega katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Alladhi hii al-alyaf ambayo tumeiona ukila gramu 100 ya nini ya cabbage unapata al-alyafu kwa asilimia kwa gramu ngapi? 7.6 katika hali ya namna hiyo. Na hamdul folic kwa maana duhuni tumeona unapata kwa gramu 2.59 katika hali ya namna hii. Alladhi hivi husaidia sana, yusaidu ala man'i tashakuli lkhalaya sirtania, husaidia sana kupambana na kumaliza viini vinavyoweza kusababisha mtu kusibiwa na kansa ya prostate biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo cabbage ni kitu bora sana, lakini kinatakiwa kitumike kwa utaratibu mzuri. Bahati mbaya siku hizi katika ulimaji wa cabbage yenyewe ndio shida, panawekwa hizo kemikali mpaka mtachanganyikiwa. Lakini inshallah ndio hivyo, chukua ile cabbage, chemshe vizuri, mwaga yale maji namba 1, weka mengine yakae vizuri, alafu tumia cabbage, mambo yatakwenda sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hiki ni chakula namba 3 katika vyakula ambavyo lau kama mtu utakula kwa wingi mambo yatakwenda vizuri. Chakula cha kwanza tumeona alfulu sudani ni nini? Karanga. Kisha baada ya hapo tukaja kutazama alubia, kunde, na hii leo tunatazama nini? Alhimsu, kwa maana cabbage biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukitaka kunusurika na maradhi ya prostate, tezi dume, kansa hizi za aina mbalimbali, tumia cabbage kwa ujazo wa gramu ngapi? 100 bana, wewe unasema gramu 5 vipi? Sawa, ili mambo yaweze kwenda vizuri na kheri iweze kupatikana biidhnillah. Semeni inshallah.
Inshallah.
Haya ndio majambo ambayo yanatakiwa tuyasome vizuri kabisa na tuweze kuyaelewa ili mambo yaweze kwenda vizuri. Na mwisho kabisa niseme ndugu zangu, tunazo dawa mujarabu sana. Dawa hizi, hii ni dawa ambazo zinazoitwa prostate, kwa maana tezi dume. Hizi ni mujarab sana kwa ajili ya kutibia amradhul borostat, kwa maana maradhi ya tezi dume biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa wewe ambaye una iltihabatul borostat, kwa maana una infection katika tezi, hizi ni mujarab sana kuondosha infection na hivyo kufanya kubaki kuwa salama. Lakini kadhalika kuna wewe ambaye una tadahumul borostat, ambaye prostate imevimba Na inahatarisha maisha yako biidhnillah. Hizi ni mujarab sana kumaliza mashakili ya prostate iliyovimba kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kwa wewe ambaye una sirtanul borostat, kwa maana una kansa ya tezi dume, hizi ni mujarab sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Dozi yake ni vichupa 10 hivi na vinatumika ndani ya masiku 30 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wewe ambaye mkojo unatoka kwa maumivu au unatokwa na mkojo bila kutaka, au kadhalika unakuwa na maumivu katika sehemu ya chini ya tumbo, lakini kuja mpaka kwenye kiuno na mgongo. Lakini kadhalika wewe ambaye ukianza katika kushiriki tendo la ndoa mambo yanakuwa ya kubabaisha na kubahatisha bahatisha, insha Allah dawa hii ya tezi dume ni mujarab. Inawezekana unababaisha na kubahatisha kwa sababu tu ya tezi tayari imepata mashaka. Kwa hiyo matibabu ya haraka ndiyo kitu bora kabisa. Yaani unapopata dalili tu za maradhi, fanya haraka. Mmoja katika wasemi anasema hivi: wadawi daa qabla an yaqula fihi tabibu dai a'ya fastatara fa innal harba mansha'uha hadithun wa kana sharru mabda'uha dhammara. Huyu bwana mkubwa anasema na uyatibie maradhi kabla haijafikia wakati daktari akasema kwa hatua yalipofikia aya fastatara, imeshindikana tena kutibika, we nenda akasubirie kitachotokea katika hali za namna hiyo. Ukiwa pata ishara ya maradhi ya prostate, fanya haraka, tumia dawa hizi, ni mujarrab biidhnillah, kheri itakwenda kupatikana. Ndugu zangu, na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu ya Allah. Ikiwa haya tunayafanya, Mola wetu tunapata thawabu. Ya Rabbi, tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Na mwisho kabisa nikwambieni tukutane katika darsa lijalo, tutakwenda kutazama chakula kingine mujarrab kwa ajili ya kutibia au kunusurika na amradhul borostat, maradhi ya prostate au tezi dume biidhnillahi lkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869730.